Uislamu hupenda jambo hilo, na Uislamu umetuwekea jambo hilo, na Uislamu husisitiza kwenye hilo. Ingawa hilo kwa dunia ya leo hakuna, ingawa hilo kwetu sisi Waislamu limekosekana, limepotea, isipokuwa kwa wale waliorehemewa na Allah tabaraka wa taala. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaqulu Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo ni khutba ambayo kwamba mahimizo yake ni makubwa katika sheria yetu ya Kiislamu. Uislamu hupenda jambo hilo, na Uislamu umetuwekea jambo hilo, na Uislamu husisitiza kwenye hilo. Ingawa hilo kwa dunia ya leo hakuna, ingawa hilo kwetu sisi Waislamu limekosekana, limepotea, isipokuwa kwa wale waliorehemewa na Allah tabaraka wa taala. Lipi? Almahabbatu baina almu'minin, mapenzi kati ya waumini. Sisi twastahiki kupendana, na sisi kama waumini na sisi kama Waislamu, kila mmoja astahiki ampende mwenzake. Allah tabaraka wa taala katusifu na kutuambia innama almu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu, hakika waumini ni kitu kimoja. Bali ndugu zanguni katika imani, wacha kwamba sisi ni ndugu, angalia kwa uzito wa hili jambo, bali sheria yetu ya Kiislamu imetufanya sisi kama kuwa nafsi moja. Angalia Allah tabaraka wa taala piga mifano katika Qur'ani kwa kusema laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, lau na pindi waliposikia habari ya uzushi wa Aisha radhiallahu anha ya kwamba Aisha kazini, wangeliwadhania waumini wa kiume na waumini wa kike kuwadhania ndugu zao kheri. Lakini angalia hapa Mwenyezi Mungu akasema bi anfusihim khaira. Hii ni kuonesha ya kwamba sisi waumini ni mithili ya nafsi moja. Ndipo mfano mwingine Allah tabarak wa taala kanena, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, pindi munapoingia majumbani salimieni ndugu zenu.
Lakini Mwenyezi Mungu kasema ala anfusikum. Iko tafsiri nyingine inayosema ya kwamba ala anfusikum, huweza ukaingia kwenye nyumba yako na hakuna mtu nyumbani, ukasemaje? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Hayo ni mafunzo tuliopawa na sheria yetu, ingawa lakini hapa nataka kwenye kutoa ushuhuda, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, unapoingia majumbani salimieni nafsi zenu. Kwa tafsiri ni kwamba salimieni ndugu zenu mtakaowakuta hapo majumbani. Ina maana ya kuwa sisi ni ndugu, wacha ya sisi kuwa ni ndugu, sisi ni kitu kimoja kama nafsi moja. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano kwa kusema, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mfano wa waumini kwenye kupendana kwao, na mfano wa waumini kwenye kuhurumiana kwao, na mfano wa waumini kila mmoja kujali hisia za mwenzake, ni mfano wa mwili mmoja. Kikishtakia kiungo kimoja cha mwili, mwili mzima hukosa raha kwa kukesha na homa. Angalia mfano mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi toka, ukitoka uanguke, kidole chako cha mguu kiumie, usiku wakati unalala, mwili mzima hutokubali kulala kwa kuwa kidole hakikulala. Bali sitoshe, usiku huo huo huweza ukalia, macho yakatoa machozi kwa kidole kuumia, na mkono ukasikitika kaona macho toa machozi, mkono ukainuka ukaanza kufuta machozi. Ni mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia, lakini suala liko hapa. Kwa dunia ya leo hayo yapo? Leo twapendana sisi kwa sisi waumini? Leo twahurumiana sisi kwa sisi waumini? Leo sisi waumini kila mmoja hujali hisia za mwenzake. Lazima kila muumini na lazima kila Muislamu, kila mmoja ajali hisia za mwenzake. Hisia zako ni zangu na hisia zangu ni zako. Furaha yako ni yangu na furaha yangu ni yako. Huzuni yako ni yangu na huzuni yangu ni yako. Lakini ukitizama kwa ulimwengu wa leo, hakuna hayo, yamepotea kwa waumini. Angalia mfano mzuri, ndugu zetu Falastini. Ukiangalia tasikitika kwa hali nzito walionayo. Twaweza tukasema hatuna uwezo wa kuwatetea na hatuna uwezo wa kuwasaidia, lakini suala ni twasikitika kwa sikitiko lao, twahuzunika kwa huzuni yao. Utakuta ya kwamba si wingi wanaosikitika wala si wingi wanaohuzunika, lakini yafaa tusikitike kama wanavyosikitika, yafaa tuhuzunike kama wanavyohuzunika. Tukikosa yote kufanya, lakini tusikose hata dua kuwaombea. Lakini ni wangapi waumini tulioko ulimwenguni kwengineko tunaosimama kuwaombea ndugu zetu wa Falastini, isipokuwa waliorehemiwa na Allah tabaraka wa taala? Kwa nini tumetoa hamu yao, hatukuifanya ni hamu yetu? Kwa sababu hatujakuwa na sifa ya ukweli ya waumini. Lakini waumini chao ni kimoja na waumini ni kitu kimoja. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, lazima tupendane, lazima tushikane, lazima tuwe kitu kimoja. Leo Waislamu tumeshindwa. Kikubwa kilichofanya sisi kushindwa ni kule sisi wenyewe kutopendana. Leo adui ya Muislamu ni Muislamu. Leo asiyekuwa Muislamu akitaka kumdhuru Muislamu humpitia Muislamu kumdhuru Muislamu. Ndio hali ya ulimwengu Na hali ya dunia ambapo kwamba ilipofikia, na sheria yetu tayari kila kitu mahala pake, na sheria yetu imetupa mwongozo sisi kama waumini, vipi twastahiki kusimama na vipi twastahiki kuwa. Sisi ni lazima tupendane, na ukisimama kumpenda muumini mwenzako, Allah tabaraka wa taala naye atakupenda. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, anna rajula zara akhan lahu fi qaryatin ukhra. Siku moja mtu mmoja alitoka kwenda kumtembelea ndugu yake katika imani katika kijiji chingine. Fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malaka, Allah tabaraka wa taala akamwekea malaika katikati pale kwenye njia yake na barabara yake. Falamma ata alayhi, huyu mtu alipofika kwa yule malaika ambao kwamba alikuwa kwa sura za kibinadamu, yule malaika akamwambia huyu mtu, aina turid, waenda wapi, waelekea wapi? Akasema, uridu akhan li fi hadhihi alqarya, mimi naenda kumtembelea ndugu yangu katika hichi kijiji au katika huu mji. Malaika akamwambia, wahalaka alayhi min ni'matin tarubbuha, hivi kwenda kwako kunayo maslahi ya kidunia wewe utapata, au kuna maslahi ya kidunia wayachunga hutaki kukosa kwake? Akasema, la ghaira anni ahbabtuhu fillah, naenda kumtembelea ndugu yangu si kwa lingine isipokuwa nimempenda kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Yule malaika akamwambia, fa inni rasulullahi ilaik, mimi ni mjumbe wa Allah kwako, bi anna Allaha kad ahabbak kama ahbabtahu fi, na kupa bishara njema na kwambia Mwenyezi Mungu amekupenda kama ulivyompenda ndugu yako katika imani kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Suala ni, ukipendwa na Allah, chukiwa na ulimwengu mzima, hakuna tabu itakayokupata. Na ukichukiwa na Allah, pendwa na ulimwengu mzima, hakuna mazuri utakayoyapata kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ana chuki nao. Lakini angalia huyu Mwenyezi Mungu alimpa bishara, kamwambia malaika, nenda kamwambie mimi nimempenda kama ambavyo kwamba amempenda ndugu yake katika imani kwa ajili yangu mimi. Ndipo Allah tabaraka wa taala akanena katika hadithul qudsi, wajabat mahabbati lilmutahabina fiya, wamestahiki mapenzi yangu wale waliopendana kwa ajili yangu. Ndipo hata siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atanadi kwa kusema, aina almutahabuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, wako wapi wale waliopendana kwa ajili yangu, leo ni wafinike katika kivuli changu. Si kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Si sote twajua uzito wa siku ya Kiyama. Sote twajua miongoni wa mazito wa siku ya Kiyama ni kuteremshwa jua kuletwa karibu, na jua litakuwa kali, lakini kuna watu watapata vivuli vya Allah tabaraka wa taala. Allahumma ja'alna minhum. Miongoni mwa hao watu watakaopata kivuli ni wale waliopendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala katika huu ulimwengu. Jiulize nami njiulize na sote tujiulize, je, twapendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Je, twatarajia mapenzi ya Allah tabaraka wa taala? Je, twataka kivuli cha Allah tabaraka wa taala? Lazima hayo tuyazingatie na lazima hayo tuyafikirie. Hapa nazungumza nikiwa niko Dar es Salaam, na hii message kwa Waislamu wote, lakini hususan kwenu nyinyi. Mashallah, munao sifa ya kupendana. Mashallah, munao sifa ya kushikana. Mashallah, munao sifa ya kuwa nyinyi ni wamoja. Mashallah, Wacha kupendana nyinyi, nyinyi mwapenda hata ambao kwamba si nyinyi, hakina sisi. Lakini angalia, kwa kuwa muna imani na Mwenyezi Mungu azidishie, basi mkawa hutupenda mpaka sisi. Sisi ni wageni. Lakini angalia ikramu yenu munaotufanyia, heshima yenu munaotupa, pendo lenu la kutupenda. Hii ina maana ya kwamba mwapenda waumini wenzenu na Mwenyezi Mungu awazidishie. Sisi tuliyoko Kenya na Mombasa tuamini ya kwamba Dar es Salaam Tanzania tuna ndugu zetu katika imani, na nyinyi mlioko huku jueni ya kwamba na kule muna ndugu zenu. Kama munavyotupenda na sisi twawapenda, kama mulivyotupokea na sisi twawakaribisha, tutawapokea. Yote kwa nini? Sote ni ndugu na sote ni kitu kimoja na sote ni waumini. Angalia mfano mzuri wa kamera hizi zinazoturekodi. Hapa kuna Al-Hajar TV. Al-Hajar TV imetoka Mombasa, imefika mpaka hapa, na hapa ilipofika ikapokewa na Al-Hikma Foundation. Hii ni kuonesha ya kwamba mapenzi ya kiundugu wa kiimani kati ya Al-Hikma Foundation na Al-Hajar TV. Mwenyezi Mungu azidishie. Sitoshi, wametoka ndugu zetu kutoka Burundi, nao wamekuja hapa kwa kuja kwao kwa hafla ya Sheikh Nuruddin Kishk hafidhahullah ya kesho, ndoa ya watu 100. Fikiria, ametoka tokako kutoka Burundi mpaka hapa, ameamini ya kwamba Dar es Salaam Tanzania kuna ndugu zangu katika imani, la wenzangu ni langu na langu ni lao, kama walivyotoka kina Sheikh Nuruddin Kishk hafidhahullah kwenda Burundi, na leo watu wa Burundi wametoka wamekuja Tanzania. Hivi ndivyo twastahiki kuwa na hivi ndio twastahiki kuishi. Lenu nyinyi letu sisi na letu sisi lenu nyinyi. Amini ya kwamba tusimamapo kwa kupendana, tusimamapo kwa kushikana, mambo yatanawiri na tutafaulu hapa duniani na kesho akhera. Lakini tusipopendana, tukiketi na chuki, tukiketi na uadui, tukiketi na uhasama, kwanza tutafeli na maadui wetu watazidi kutushinda. Pili, tutakosa radhi za Allah tabaraka wa taala, na kama nilivyosema nyuma, ukikosa radhi za Allah tabaraka wa taala hakuna lingine lolote. Nyinyi sasa hivi mko karibu kwenye uchaguzi. Ni wakati mgumu sana na wakati mzito sana, lakini kura pigeni. Nasema lakini isitokee sababu kama waumini mukateta, kwa sababu ya kidunia mambo ya kupita na dunia itaondoka. Ad-dunya qintaratun fa'buruha wala ta'muruha. Hii dunia ni kivuko, hii dunia ni briji. Vukeni dunia hiyo, vukeni briji hiyo, musifanye dunia ni mahali pa mashiko. Usitete na mwenzako, usimchukie muumini mwenzako, usiondoe mahaba ya muumini mwenzako, hata kama wewe ni chama chengine na yeye ni chama chengine. Kwa nini? Kwa sababu haya ya kilimwengu. Kwa nini? Kwa sababu tutaondoka. Kwa nini? Kwa sababu wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, mwisho wa nasaha yangu, waumini wa Kiislamu, Sisi tuamini ya kwamba ndio kioo cha jamii, na sisi tuamini ya kwamba hakuna dini inaosisitiza amani kama dini ya Kiislamu. Hata huu Uislamu maana yake ni amani. Nasaha yangu, tusimameni kwa kudumisha amani kama ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza na kutufundisha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Fathu Makkah alipoingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na jeshi kubwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu sana. Lakini angalia, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa amani, akasema man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, man aghlaqa alayhi babahu fahuwa amin, man dakhala almasjida fahuwa amin. Yoyote atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan, basi mtu huyo amesalimika, na yoyote atakayefunga mlango, basi huyo amesalimika, na yoyote atakayeingia msikitini, huyo naye amesalimika, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa amani na hutufundisha sisi Waislamu tusimame kwa amani. Ndipo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba wamesalimika Waislamu tokamana na mikono yake na ulimi wake. Mkono wake haudhuru watu na ulimi wake haudhuru watu. Sisi kama waumini, kwa kupendana kwetu na mshikamano wetu, usimdhuru mwenzako kwa sababu za kidunia, usimdhulumu mwenzako kwa sababu ya kidunia, usitake kumuharibia mwenzako maisha yake ambapo kwamba anaishi vizuri kwa sababu ya mambo ya kidunia. Dunia ni mapito, leo tupo, kesho hatupo. Nasaha yangu kubwa, turudini pale pale Allah tabarak wa taala alipotuambia ya kwamba sisi ni ndugu na twastahiki kuendeleza undugu wetu, na sisi waumini twastahiki kupendana na twastahiki kushikana. Na muomba Allah tabarak wa taala tujalie kila la kheri, na muomba Allah tabarak wa taala atupe mapenzi ya kweli tuweze kupendana. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyadan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimus salat.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.